Code_Zinafunguka.
Kama kawaida, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi changu cha Code_Zinafunguka, leo hii tena nipo tena mahali hapa, ndugu yenu mpendwa, jina lenye amani, jina lenye furaha, jina lenye kila raha, Nayungi. Naamini nimerejea tena katika kipindi changu cha Code_Zinafunguka. Leo niwaambieni kitu kimoja. Cha kwanza napenda kutanguliza, Mungu anatupenda sana na anatujali sana, na nadhani anatuthamini kwa kiasi kikubwa mno. Leo niwaambieni kitu muhimu duniani na kitu ambacho kinafanya watu wengi kutokufahamu. Leo nataka nifundishe jambo moja kati ya mambo mawili ya msingi sana. Maana ya fundisho. Maana ya fundisho. Tunaishi hapa duniani, hatujui kuna mafundisho ya aina ngapi katika neno la Mungu. Lakini leo mimi niwafungulie kitu kimoja. Kuna mafundisho mawili hapa duniani. Kuna fundisho la Kristo na kuna fundisho la Shetani. Lakini watu wengi sana kadiri vile wanavyoishi katika ulimwengu huu wanamfananisha kati ya Mungu na Shetani. Mungu na Shetani hawawezi wakalingana hata siku moja. Mungu na Shetani hawafananishwi katika viwango vyao. Ila Shetani anafananishwa na Kristo, sio anafananishwa na Mungu hata siku moja. Usije ukasubutu kumfananisha Shetani na Mungu, utakuwa umekosea kwa kiasi kikubwa sana. Wanaogombana katika ulimwengu huu wako watu wawili, kati ya Kristo na Shetani. Sio Mungu na Shetani. Mungu na Shetani hawagombani na hawana ugomvi wowote na hawana kitu chochote ambacho wao hawawezi kikawafilisha kikawagombanisha. Ila kati ya Shetani na Kristo ndicho kinachogombana hapa. Na kinachogombana sio watu, bali ni mafundisho mawili. Kuna fundisho la Shetani na kuna fundisho la Kristo. Sasa ukitaka kuwa mtu bora katika jamii, lazima ujifunze fundisho la Kristo na lazima ujifunze fundisho la Shetani. Kwa sababu Mungu alitugea vitu viwili: kuchagua, kuchagua, chaguzi.
Code_Zinafunguka.
Na hicho kitu kuchagua ndicho kitu ambacho kitakachokupelekea wewe ulijue fundisho la Kristo na ulijue fundisho la Shetani. Ukishayajua haya mafundisho mawili, ndipo uchague fundisho moja kati la huyu Shetani au la huyu Kristo. Usipojua fundisho yote mawili afu ukasema umechagua moja, we ni mnafiki. Anayekuambia usijifunze habari ya Shetani, huyo ni muongo. Kwa sababu unatakiwa umjue Shetani vizuri na umjue Kristo vizuri, kisha uchague. Ukachagua kwamba mimi naenda kwa Shetani kipindi umjui, utateseka. Ukachagua ukasema naenda kwa Kristo kipindi umjui, utateseka. Kwa sababu watu watakutumia na watu watakutumia kwa ubaya, na wewe utasema nipo katika Kristo, lakini watu watakutumia kwa ubaya. Na ukasema umchague Shetani, hujui namna utaingia kule, utatumika tena vile vile pasipo kujijua. Lakini ukijua mafundisho haya mawili na ukajua kwa namna ya kuyachunguza vizuri, na baadaye ukachagua fundisho moja, itakuwa ni bora zaidi na una heri zaidi. Ila niwapeni siri kubwa sana duniani. Wengi tunafundishwa maelezo ya Kristo, sio fundisho la Kristo. Sasa kati ya fundisho la Shetani na fundisho la Kristo, la yake ipo hapa. Shetani alitufundisha namna ya kujitegemea, namna ya kutafuta hali ya kimungu, namna ya kutaka yeye kuonekana yuko mbele zaidi kushinda Mungu. Ina maana katika hali ya kishetani, fundisho la kishetani siku zote linataka kujionyesha kwamba shetani anataka kujionyesha katika kujitegemea zaidi, kwamba ana uwezo wa kutafuta uzima, ana uwezo wa kukizuia kifo, ana uwezo yani wa kutaka kufanana na Mungu. Ndio fundisho lililokuwa katika hali kubwa ya kidunia. Hatufundishwi fundisho la Kristo, bali tunafundishwa fundisho la shetani, lakini wanatuambia fundisho la nani? La Kristo. Ndio maana imefikia sasa hivi mtu anaweza kusema navunja habari zote za kuzimu. Ana uwezo gani mtu wa kuvunja habari zote za kuzimu? Nakemea mapepo yote. Yeye anakemea na uwezo gani? Ndio maana tunachofundishwa ni habari ya kujitawala sisi, ile ile habari ya bustani ya Edeni kwamba ukila tunda hili anaogopa utafanana na yeye, na mpaka sasa tunajifananisha na yeye, kwa sababu hali halisi ya kimungu imetoweka, bali imebaki katika mafundisho ya kishetani, alafu sisi tunasema mafundisho ya Kristo.
Code_Zinafunguka.
Niwapeni siri. Kristo alichofika kufundisha, alifika kufundisha jambo moja tu: kukiri. Kukiri kwamba wewe ni mdhambi. Ukikiri wewe ni mdhambi, ndio fundisho kubwa la Kristo, kwamba yeye alichofika kufundisha ni kukiri, kukubali. Chochote unachofundishwa kuhusu kukubali ndio fundisho kubwa la Kristo. Lakini chochote utakachofundishwa kukataa ni fundisho kubwa la shetani. Sasa sisi wengi tunataka tukatae. Ndio maana wengi wanajihesabia haki. Ndio fundisho la shetani. Wengi wanajihesabia uzima. Ndio fundisho la shetani. Wengi wanakataa, wanasema mimi sikubali kuchoma moto. Ndio fundisho la shetani. Kwanza shetani alituambia nini pale bustani ya Edeni? Ila watu tunashindwa kulijua fundisho la shetani, tunajua kulishindwa fundisho la Kristo. Sasa mafundisho haya mawili mimi natamani kuyaelezea kiundani zaidi, ili watu msije mkakurupuka na kufikia stage mkasema shetani ni muovu pasipo wewe kumjua. Ukasema Kristo ni njia ya uzima pasipo wewe kumjua. Nyinyi mtakuwa ni wanafiki. Kwa sababu hata hapa kwa mfano hiki kitabu cha Waebrania, nadhani Waebrania ile sura ya 11, hii hapa sura ya 11 mstari wa kwanza, wanatuambia kwamba kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kuyasadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Umeona hapa neno imani, kuwa na uhakika. Usipokuwa na uhakika hauna imani. Sasa una uhakika gani kama shetani anawasababisha watu kwenda katika moto? Ndio lazima ujifunze kwanza habari ya shetani, uijue kwa undani ili uwe na uhakika.
Code_Zinafunguka.
Una uhakika gani kama Kristo anakupeleka kwenye njia ya uzima? Lazima kwanza ujifunze habari ya Kristo ili utakavyotofautisha kwamba huyu shetani kweli atanipeleka motoni, huyu shetani, huyu Kristo ananipeleka kwenye uzima. Sasa una hakika ya kuchagua. Mungu anasema usiwe wa moto, nani, usiwe wa vuguvugu, wala usiwe wa moto sana, wala usiwe wa baridi sana.
Bali chagua kwamba mimi naenda kwenye moto au naenda kwa baridi. Namna ya wewe kuchagua. Sasa ukitaka kuchagua siku zote lazima uwe na uhakika. Nataka nikuonyeshe mfano uliokuwa sahihi. Umeziona hizi Biblia mbili. Sasa hapa una uhakika gani kama Biblia hii iko sahihi au hii haiko sahihi? Lazima uanze kukipitia hiki kitabu. Ukipitia umeshajua mambo yake, utafika kukipitia hiki, utaamua kuchagua kimoja. Ndio uhakika na ndio fundisho kubwa la Mungu kwamba anataka kila mtu anayemchagua yeye, anataka kila mtu anayemwamini yeye hawe na uhakika. Usipokuwa na uhakika, we mwongo tena na mnafiki. Sasa fundisho, kuna mafundisho haya mawili kati ya fundisho la muovu huyu shetani na fundisho la Kristo. Sasa mafundisho haya mawili ndio yanayotawala dunia, na usipoyajua yanaweza kukuangamiza tena kwa kiasi kikubwa. Ila kama ukayajua hauwezi ukaangamizwa. Ila niwaambieni, fundisho la Kristo ni tamu, sio maelezo ya Kristo. Habari ya Kristo alifanya, aliwafufua watu, ni habari ya maelezo ya Kristo. Habari ya Kristo alifanya miujiza ni maelezo ya Kristo. Habari ya Kristo alitembea juu ya maji ni maelezo ya Kristo. Hiyo miujiza mufikirie wazi kwamba hata Musa alifanya miujiza. Ila Musa alifundisha nini? Ndicho tujifunze hiki kitu. Tujue hapo kwamba je, miujiza, hata Musa alifanya miujiza. Fimbo yake iligeuka nyoka, kameza nyoka wote fala. Alipiga fimbo yake katikati ya maji, wakapita chini watu kwenye bahari. Sasa tuje hapo sasa. Musa vile vyote alivyovifanya, fundisho lake ni nini?
Code_Zinafunguka.
Kama alimuinua nyoka wa shaba na watu wakaenda kumwangalia wakapona walivyong'atwa na nyoka, je, fundisho lake ni nini? Ndicho tunachoshindwa sisi kutofautisha kati ya mafundisho, ila tunazungumzia sana maelezo. Sasa tusipoangalia hapo katika mafundisho haya, ndipo tunapozidi kudidimia. Kila mtu alisema atakuja, atakuja Kristo, atakuja huyu mwana wa Mungu. Amekuja. Fundisho lake ndilo linalotakiwa duniani, sio maelezo yake, sio miujiza yake. Lakini saa hizi watu wamesimamia kwenye miujiza, sio fundisho la Kristo. Jamani, twendeni katika fundisho la Kristo. Nami nawakaribisha sana katika fundisho la Kristo. Na kama kweli mtaingia katika fundisho la Kristo, hayupo mwanadamu ambaye atakuwa chini, yani atakuwa juu yenu, kwa sababu siku zote Kristo anafundisha kitu cha kukiri, kukubali, sio kuwa kutafuta yaliyo makamilifu. Ndio maana Kristo katika habari zake zote, kwa mfano yule mwanamke aliyeenda kumfuta kwa machozi, wakasema huyu mwanamke ni mzinifu, alafu anakufuta wewe, anafanya mabaya. Lakini Kristo aliwaambia, mnafiki wewe, mbona nilikuja kwako kunipa maji, lakini huyu kanifuta kwa machozi yake. Mbona nilipofika kwako wewe kunipaka mafuta, huyu mbona kanipaka mafuta? Nenda, nimekusamehe. Kwa sababu mwanamke mwenyewe alijua yeye ni mdhambi, alikubali kwamba mimi ni mdhambi, la wacha tu niende nikakiri pale kwa Kristo. Kwa hiyo kukiri ndio njia sahihi, na mafundisho ya Kristo yote yanafundisha kuhusu kukubali wewe mapungufu yako, udhaifu wako. Kristo hakuwahi kumpinga Mungu hata siku moja. Kristo siku zote alifundisha kuhusu kukubali, hakutoka nje ya kukubali. Lakini mafundisho ya shetani yote yanayofundisha yanafundisha kuhusu kuto kukubali, kutafuta ukamilifu, Yaani kuwa juu ya Mungu siku zote ndiyo mafundisho ya yule muovu yanavyofundisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapenda sana, tena nawathamini sana. Usipokubali wewe, na ukitaka kujua njia lazima uzichunguze njia zote mbili. Usije ukasema njia hii iko sahihi kipindi hicho hujaijua ilivyo, na ukasema njia hii ni mbovu kipindi hujaijua jinsi ilivyo. Tujihadhari sana na mafundisho ya hawa watu. Na mafundisho ya hawa watu siku zote yapo kwa ajili ya kuwakamata watu katika fikra, kuwakusanya watu na kuwaweka sehemu moja ili kuwadhoofisha akili zao. Tujitahidi kutoka katika hayo mafundisho, na tuwe watafiti sana sisi wenyewe, na tuwe wachunguzi sana sisi wenyewe, na tuishi katika kanuni ya Mungu kwa namna ya kujua kuchunguza hili na hili ili nichague moja la kutembea nalo. Jamani, nasemeni asanteni sana kwa kunisikiliza katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka, na niwaambieni nguvu kuu ni Mwenyezi Mungu, na hata hapa nilipokaa ni Mungu mwenyewe aliyenifanya nikakaa hapa. Na katika nguvu hizi ndivyo ninavyopenda kuishi katika uhalisia wa Mungu mwenyewe. Niwakaribishe sana katika kipindi kijacho. Karibuni sana. Mimi wenu Nayungi. Asanteni.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.